Ndugu zangu, sijui walimu huwa wanatumia muujiza gani kumtoa mwanafunzi yule kabisa, hajui kusoma, hajui Kiswahili na lugha ya mawasiliano ni Kiswahili. Unamtoa mtoto kule mpaka anakuja kujua kusoma, mpaka anakuja kuwa kama kaimu katibu tawala wa mkoa. Sio kazi ndogo. Pongezi sana kwenu, tujipigie makofi. Lazima ili tufanikiwe, lazima tuwe timu moja. Ndio maana ajitengaye na wenzake, anayejitenga na TAMSHA, huyu anatafuta mambo yake na hawezi kufanikiwa, atakutana na atakayokutana nayo huko. Kwa hiyo usijitenge. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, umoja wa wanataaluma ni umoja ambao unapoundwa na kusimamiwa vizuri unawezesha kuimarisha utendaji kazi katika kada husika na kutatua changamoto ambazo zinaweza kukabili wanachama husika na kuhamasisha uwajibikaji kupitia mikutano mbalimbali inayofanyika. Jambo la kwanza, kupanga mikakati itakayowezesha matokeo ya mitihani ya kitaifa kupanda kwa darasa la 4 na darasa la 7 kufikia asilimia 97 hadi asilimia 100 kwa mwaka 2026. Ndugu zangu, tukaweke ubunifu. Afisa elimu pale amesema kuna vikao vya kutathmini ambapo hata waliofanya vizuri watapata zawadi. Mimi bwana, mimi napendaga zawadi. Kwa hiyo kwa kuwa napenda zawadi, mimi huwa napenda nifanye vizuri. Na mahali palipo na zawadi, ndugu yangu, panatia wivu. Lakini nyinyi mnaelewa sana, na mimi nilifundishwa na nyie. Unajua bwana, ule mtihani wanapofanya mtihani sikunakuwaga wa kwanza mpaka wa kwa vyovyote vile aliyeshika namba ya kwanza, ya pili, ya tatu, huwa kunakuwa na zawadi. Na yule mtu huwa anajisikia vizuri. Lakini pia yule wa mwisho mwisho, namba za mwisho, huwa kunakuwa na jambo fulani. Hutamkuta mtu amekuwa wa mwisho afa anakimbia na sema hai, anaruka ruka, ise mimi nimekuwa wa mwisho. Ukimkuta mtu wa namna hiyo au mwanafunzi wa namna hiyo, utawaza mara mbili. Tupange mikakati itakayotupelekea tutoke kwenye asilimia zilizopo mwaka huu tufikie asilimia 97 mpaka asilimia 100. Kwa hiyo kwa kuwa mpo hapa, mikakati yetu na dira yetu iwe hiyo. Jambo lingine la pili, kupanga mikakati ya ushindi na kurudi na vikombe katika michezo ya UMITASHUMTA itakayofanyika Iringa mwezi Juni mwaka 2026 kwa kushika nafasi za kwanza na ya pili katika michezo yote tutakayoshiriki. Katika michezo yote tutakayoshiriki. Na afisa michezo wa mkoa ameomba ombi kwamba naomba walimu wa michezo nadhani kwamba washiriki. Haina shida, leteni barua. Leteni barua. Ofisi ya mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa anasubiri kupokea vikombe katika maeneo yote. Tunapoendelea kupanga hiyo mikakati, kama alivyosema afisa michezo wetu wa mkoa, jamani, tunaenda Iringa, tunaenda kushiriki tunaenda Iringa kushindana, na mheshimiwa mkuu wa mkoa anasubiri vikombe. Munalo deni.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza walimu wakuu wote katika mkoa wetu wa Katavi kwa kuweza kupandisha ufaulu kwa mtihani wa darasa la saba kwa mwaka 2025 kwa asilimia 2.58. Mwaka 2023 tulikuwa na asilimia ya ufaulu asilimia 78. Mwaka 2024 tukawa na asilimia 81.44. Mwaka 2025 tumekuwa na asilimia 84.02. Naomba tujipigie makofi wote kwa kazi nzuri mlioifanya, mkifaulisha nyie, sifa kwetu mkoa, si ndio jamani?
Tunasomeka mkoa wa Katavi tumefanya vizuri. Mnampa sifa RIO, anatembea kifua mbele, lakini RIO anafundisha? Anayesimamia walimu shuleni ni nani na taaluma? Si ni sisi jamani? Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kazi nzuri mlioifanya. RIO alifurahi sana, mkuu wa mkoa pia alifurahi.
Nawaomba waheshimiwa walimu wakuu, watoto hao waruhusini wacheze, na michezo sio lazima iwe mpira wa miguu. Kuna maelekezo ya serikali, mchaka mchaka, nyimbo za uzalendo, wale watoto wanahitaji tiba ya akili. Lakini pia kuna faida mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa dunia ya leo michezo ndio inayolipa hela nyingi zaidi, mchezaji ndio anayelipa hela nyingi zaidi. Tajiri yote duniani ambaye unamfahamu, kwa sababu tu ya taarifa ambazo zinatolewa na vyombo vikubwa vya habari, lakini na wenye utafiti, mtu pekee ambaye leo hii ana uwezo wa kujiajiri haraka sana ni mwenye fani, iwe ya michezo, iwe ya sanaa au muziki. Kwa wale watoto wana fursa nyingi, watajiajiri kupitia michezo, wengine wataenda kwenye taaluma, lakini kiakili pia wataimarika, lakini na afya.
Ndugu mgeni rasmi, umoja wetu sio umoja wa kiwanaharakati, itambulike tu hivyo, ni umoja wa wanataaluma ambao upo kisheria, ambao kazi yake kubwa sana kwenye umoja kubwa ambao ni kazi mama. Huu ni mkono wa pili wa afisa elimu yoyote ule, ngazi ya mkoa, ngazi ya halmashauri, upo kumshauri afisa elimu mambo ya kitaaluma. Ndio maana hapa imekuwa ni namba moja. Namba mbili, kuelimisha wanachama kwa kuandaa semina, mikutano kama hivi, washa kwa lengo la kujadili na kusaidia katika kuboresha uwezo wa kiutawala. Utawala bora ukiwepo unaleta matokeo bora. Sehemu ambayo ina utawala mzuri, hata ufaulu unaongezeka pia. Watu wataongea vizuri, watawasiliana vizuri.